Na hizi ni shamra shamra za jeshi la akiba ama mahafali ama ni sherehe za kumaliza kwa jeshi la akiba awamu ya nane kwa hapa wilaya hii ya Mtwara. Takriban vijana 163 wamehitimu mafunzo haya ya jeshi la akiba kutoka hapa wilaya hii ya Mtwara, na kama ambavyo umeshuhudia hapo, umeona ukakamavu wa vijana uko vizuri, lakini pia kitu ambacho pekee kilichopo hapo kwenye uwanja huu ni kuhitimu kwa naibu meya wa manispaa Mtwara Mikindani, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao leo hii wapata mafunzo haya ya jeshi la akiba kutoka hapa wilaya hii ya Mtwara. Mengi wameyazungumza, tukasikia kile ambacho kimezungumzwa mara baada ya kufanyika kwa mahafali haya.
Sibaki hata mmoja. Vijana wote hawa halmashauri wachukue katika kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo hapa na vijana 160, si ndio? 163. Na nasikia idadi ambayo imehitajika ni nyingi. Inawezekana mtachukuliwa nyinyi na wengine, kwa sababu nyinyi peke yenu hamtoshi. Kwa hiyo namuelekeza hapa mshauri wa jeshi la akiba atakapowasilisha majina apeleke majina ya vijana nyinyi wote katika kusimamia uchaguzi. Hiyo ndio zawadi ambayo mimi naweza nikawapa kwa siku ya leo. Lakini la pili, tuna halmashauri tatu hapa ambapo nyinyi wote mpo na mnatumika katika halmashauri hizi. Kwenye risala yenu mmezungumza kuhusiana na changamoto ya sare kwenye maeneo yote ambayo nimetoka mimi na naangalia, halmashauri ina mchango mkubwa sana kwa vijana hawa, na vijana hawa wana mchango mkubwa kwa halmashauri kwa sababu shughuli zao nyingi wanazitumia halmashauri, wanawatumia kwenye mapato, kwenye shughuli mbalimbali za mitihani. Ndio kama hivi tunaenda kwenye uchaguzi, wanaotumika ni vijana hawa. Pia naelekeza kwa halmashauri na nitawaelekeza kwa barua kwamba kwenye mafunzo yajayo sare zao zitagharamiwa na halmashauri. Sitapenda kuona wanachangishwa tena, kwa sababu hapa kuna changamoto. Watu tumetofautiana katika vipato, na kuna wengine wana uwezo na wengine hawana. Sasa mimi niseme ili wacha liwe jukumu letu sisi, tutazungumza na wakurugenzi katika halmashauri zetu tatu, naamini hawatoshindwa katika kugharamia. Nimelisema leo hii meja, na naamini kabisa itaenda kwenye utekelezaji. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana ndugu zangu. Nimefunga mafunzo ya jeshi la akiba mara nyingi, lakini tangu nimeanza kufunga huko nilikokuwa sijawahi kuona idadi kubwa ya watu kama ambao nimeona leo hapa Mtwara. Baada ya kusema haya, sasa naomba nitangaze mafunzo ya jeshi la akiba katika wilaya yetu ya Mtwara kwa mwaka 2024 natangaza kuyafunga rasmi. Asanteni sana.
Mimi naitwa Meja Gibson Daniel Ruzino, ni mshauri wa jeshi la akiba wilaya ya Mtwara, ambaye leo tulikuwa katika sherehe hii ya kuhitimisha mafunzo yetu ya jeshi la akiba kwa siku ya leo. Wanasema safari moja inaanzisha safari nyingine. Kwa hiyo sisi kila mwaka tunaandikisha vijana wapya kwa ajili ya kuja kwenye kambi yetu kufanya mafunzo ya jeshi la akiba. Kwa hiyo tunategemea mwezi Machi, mwezi wa tatu mwaka kesho, tutaanza kuita vijana wazalendo wanaojitolea kuja kujiandikisha na tutawaandikisha tena kwa ajili ya mafunzo ya mwaka 2025. Na kupitia sherehe hizi ni moja ya motisha kwa vijana wanaoona wenzao wanamaliza kwa utaratibu kama huu mliouona. Inaleta hamasa kwa vijana walioko mtaani kuweza kupenda kuja na wenyewe kufanya mafunzo ya jeshi la akiba, na pia inasaidia kujenga ile ari ya kuwa na uzalendo kwa vijana wetu wa Kitanzania.
Kwa jina naitwa Sixmund John Lungu. Ni mhitimu wa jeshi la akiba Mtwara, intake ya 8 2024. Mimi kama kiongozi wa kisiasa, naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani, Natoa wito kwa watumishi wote na wanasiasa wote kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Akiba kwa sababu inaweza kutusaidia kwa wananchi wengine kuamini na kuona kwamba kuwa kwenye Jeshi la Akiba ni kupata mafunzo ya Jeshi la Akiba ni muhimu na ni sahihi kwa wananchi wote bila kuangalia kwamba ni warevo gani. Na hii pia inaweza kuwasukuma, kuwapa hamasa wananchi wengine kuona kwamba kuwepo au kupata mafunzo ya Jeshi la Akiba ni fursa kwao, lakini ni haki yao kama Watanzania. Inafahamika au inaaminika kuwa kujifunza na kupata mafunzo ya Jeshi la Akiba kwa maana ya mgambo ni kwa wale watu tu ambao wamekosa future za maisha, lakini sio kweli. Unaweza mkaona sasa mpaka mimi naibu meya manispaa ya Mtwara Mikindani niko hapa kwa ajili ya kupata mafunzo, lakini hii inanijengea uadilifu, uzalendo, lakini kujenga umoja katika nchi yetu na kutengeneza mshikamano baina yetu na wengine, lakini pia kama serikali kujiandaa vizuri katika namna ya kuandaa na kuweka akiba ya majeshi endapo lolote linaweza kutokea ambalo litakuwa na uhitaji wa kuongezeka kwa askari katika matukio yoyote yale ambayo yatakuwa yanahitaji, basi tutakuwa na akiba ya kutosha kwa ajili ya kuweza kujilinda sisi na wananchi wetu pamoja na nchi yetu kwa ujumla.
Halo. Haya, ndugu MG Khalid Fadhi Mfaume, kitambulisho chako kiko kwa DJ kiliokotwa. Ndugu MG Fadhi Mfaume Bakari, kitambulisho kiko hapa. Zoezi hili limeishia hapa, linaendelea jeshini mbichi kuanzia saa 12 jioni leo.
Lakini kama naibu meya, vijana hawa wanapewa fursa katika.
Yes. Kutokea hapa viwanja hivi vya Nonda Sijaona hapa mkoani Mtwara,